Karibu tena mtazamaji, tuangazie yanayojiri. Kampuni ya usambazaji umeme imelaumiwa kwa kukosa kuwajibika ifaavyo ili kuepuka maafa au majeraha wakati ajali za kupigwa na umeme zinatokea. Haya yamejiri baada ya kijana mmoja wa kurandaranda kupata ajali hiyo katika mtaa wa Nyabera mjini Kisii. Nyaya za stima zilikuwa zikielea kwa chini kwenye mti wa nyaya hizo uliopinda kiasi kutokana na mvua inaonyesha sehemu hiyo. Na kulingana na wenyeji, wanalaumu maafisa wa kampuni ya Kenya Power ambao siku moja walionekana wakitekeleza shughuli zao.
Imechapa jana kulikuwa na shida ya moto. Hii shida ya moto, kuna nini power, moto ilianguka chini wakati ilikuwa inaungua. Kuungua kwake tangu jana mpaka leo hii, hiyo moto iko hapa chini. Tunashangaa kuona hiyo moto tangu jana mpaka leo. Hatujui kama hii laini haionekani kwa ofisi ya power. Kwa sababu tunajua kuwa kuna kitu ikionekana huko ndani wanaona. Na hii power nowadays tumeona kama kuna shida katika ofisi zao. Laini zao vile iko, hata moto ikiwa iko na shida mahali fulani inamaliza siku 2 ama 3.
Na huko Pwani, viongozi wa jamii za kaya wamewalaumu viongozi wa Pwani kwa madai ya kulegeza kamba katika uimarishaji wa uchumi katika ukanda wa Pwani na kuchangia pakubwa masaibu yanayoikumba bandari ya Kilindini. Wakiongozwa na Joseph Mwaranda, mwandishi wa kikundi cha utamaduni wa Malindi, wazee hao wa kaya wananuia kupeleka kesi mahakamani ili kupinga hatua ambazo serikali imeweka kupitia Wizara ya Uchukuzi katika bandari kuu ambazo wanadai kuwa zinaathiri uchumi wa Pwani kwa kiasi kikubwa.
Ukiwa hutahusika na wewe ni kiongozi na ni mbunge wa Pwani hivi sasa hivi, hauna haja hata kutaka kiti, kwa sababu tunasema hautaweza kupata. Wewe si mtu wetu, tunakuita msaliti. Huku kwetu machoni wewe ni msaliti. Nyinyi mmeshindwa na jambo la ardhi, ambayo ardhi imekuwa hapa ni tatizo toka kupata uhuru mpaka sasa. Mpwani bado analalamika na mambo ya ardhi. Hilo kuweka kando, hiyo bandari ambayo ni rasilimali kubwa nyingine ya pili, hiyo pia nayo iende. Ikienda hiyo bado nini? Hii bahari nayo mtabeba mpeleke. Kwa sababu hilo ndo ambalo litakuwa limebaki. Kama inawezekana hiyo bahari kubebwa na kupelekwa, basi mngefanya hivyo. Lakini sisi hatuko pamoja na nyinyi.
Bandari ile ilianza kitambo sana, miaka ya 50. Na wale watu ambao walifanya kazi kwa hiyo bandari wengi wameshakufa. Na leo wangeweza kufufuka, wangeona ajabu kwamba bandari na kazi za kibandari zinapelekwa huko Naivasha. Hata marehemu Tom Mboya angeweza kufufuka leo, angepinga kabisa jambo hili, maana yeye alikuwa ni msimamizi wa ni mtu alikuwa akitetea wafanyikazi wa Kilindini miaka ya 50 mpaka miaka 60. Na angeona jambo kama hilo angesikitika sana. Kwa hivyo tunataka kusema rasilimali hii ni ya watu wa Pwani na haistahili kwenda Naivasha. Na kama ni mipango ya serikali, mpango wa serikali, kwa nini serikali zote zilizopita hazikuchukua hiyo bandari kuiondoa mpaka serikali hii ndio inaondoa bandari?
Familia moja katika sehemu ya Kisima, kaunti ya Samburu, inakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya zizi lao kuvamiwa na fisi na kuishambulia mifugo yao. Kulingana na kiongozi wa familia hiyo Nick Lenyakopori, alisema kwamba wanyama hao wa mwituni waliwashambulia mifugo yao na kuwaua mbuzi 32 wa familia hiyo. Serikali kupitia shirika la hifadhi ya wanyamapori KWS wameshauriwa kuharakisha fidia kwa familia hiyo ili waanze upya maisha yao kwa kuwa mifugo hiyo iliyouawa ilikuwa ndio tegemeo kuu kwao. Hata hivyo, serikali imelaumiwa kwa kuchelewesha fidia hizo kwa wanaopoteza mali yao kwa wanyamapori, huku viongozi wa Samburu wakiagiziwa kuingilia kati.
Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu sasa hii mbuzi yote zimekuliwa. Huyu mama atasaidika aje na watoto wake? Ataweza kufanya nini kurecover hizi mbuzi zote ambaye zimekuliwa?
Mali yake ya kulisha watoto yake. Sasa hata mimi nimeshtuka na kushangaa hata sasa.
Sijui italipa pisi ya watoto siku ile napunguliwa shule na nini. Mimi naomba serikali alipe nini mali yangu, kwa sababu si kwenda kusisia kikaa na sisi nalia kila siku kuroboti wanyama msituni, ameleta hasara ile kubwa ile hakuna dunia hii.
Usiku ya kuamkia leo, fisi waliweza kuingia katika boma ya mbuzi na wakamaliza mbuzi. Takriban mbuzi 32 wamekufa wote, wameliwa na fisi. Tunajua kwamba pia serikali kuu wameweka mikakati ya compensation, lakini tunashangaa sana kwa sababu compensation imekuwa ikidelay sana, kumekuwa na delay, na tunawauliza viongozi wale wa bunge waweze kuangalia swala hilo la compensation delay. Livestock compensation delay imekuwa sana kwa sababu kila wakati imekuwa ikiripotiwa, wamekuwa ikiandikishwa, na sasa kama
Mtazamaji, kwa taarifa ya tanzia ni kwamba mvulana mmoja ameripotiwa kuaga dunia baada ya kuzama kwenye bawa lililojengwa na serikali kusaidia wakulima eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Inadaiwa mvulana huyo alikuwa akishindana kuogelea na wenzake kabla ya kuzama. Wakazi wa eneo hilo sasa wanaishinikiza serikali kuwajibika na kuweka mikakati ya kuzingira kidimbwi hicho na ua ili kuzuia maafa na mikasa kama hiyo.
Kuna watu walikuwa na beti hapa, wakasema mimi nikitoka bati niende ni swim mpaka bati ile ingine nitapewa 1,000, na wakaagana hivyo. Sasa wa kwanza akaingia, huyu mwingine akamfuata. Sasa huyu mwingine wakati alimfuata ni kama alishindwa na kuswim, akaingia ndani. Sasa kwa sababu hapa ni hii mchanga ya cotton, tunaona kama ilienda ikashika ya chini.
Kuna kazi ambayo hikumalizika vizuri ambayo ilianzishwa na National Irrigation Board, na tulihakikishiwa pamoja na governor wa Kiambu Dr. Nyoro ya kwamba next financial year ambayo itaanza mwezi wa saba, hizi demu zote zitapewa pesa ili ziweze kufensiwa zote na zikae sawa sawa. Kwa tunasukuma National Government Irrigation Board waweze kumaliza hii kazi vile walituahidi, ndio hii maneno isitokee tena, juu iko na huzuni sana, tuko na huzuni.
Tubadilishe gia mtazamaji, tuelekee nchi jirani Tanzania, ambapo bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limejadili na kuridhia taratibu na kanuni za uendeshaji wa bunge hilo kwa njia ya mtandao. Maridhiano ya kanuni hizo yanakwenda sanjari na kuridhia uchaguzi wa wajumbe wa kamati muhimu za bunge hilo, uchaguzi unaotarajiwa mapema siku ya Jumanne. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana maelezo ya kina kutoka jijini Dar es Salaam.
Wajumbe wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa wanaendelea na vikao vya bunge kupitia mtandao, na kwa kauli moja wameridhia kanuni za uendeshaji wa vikao vya bunge ambavyo imelazimika kufanyika mtandaoni kutokana na mlipuko wa virusi vya korona Afrika Mashariki na kote duniani.
Tayari zile sheria zipo, tunasema tutazitumia sio tu kwa ajili ya wakati huu wa janga la corona, bali pia wakati mwingine wote ambapo hali itahitaji watu kufanya kazi kwa njia ya mtandao.
Aidha, shughuli nyingine ya uchaguzi wa wajumbe wa kamati za bunge pia itafanyika mtandaoni, ikizingatiwa wajumbe wa kamati hizo wanatimiza nusu ya muhula wa kuhudumu bungeni, hivyo uchaguzi ni sharti kwao na shughuli inatarajiwa Jumanne ya wiki ijayo.
Kwa tulijadiliana namna gani kura zitaendeshwa katika mtandao kwa kuzingatia kwamba uchaguzi mara nyingi wa nafasi kama hizi unakuwa ni wa kura za siri. Kwa hiyo tumefanya majadiliano, yalikuwa majadiliano ya kina na hatimaye tumefikia mwafaka. Kwa hiyo siku ya Jumanne tukijaliwa tutafanya uchaguzi huo.
Aina hii ya vikao vya bunge mtandaoni ni mpya kwa baadhi ya watunga sheria hawa, na zoezi lijalo la uchaguzi linaibua wasiwasi hasa kuhusu ufanisi wake.
Changamoto ambayo mimi nadhani tunaweza tukakumbana nayo ni imani, kwa maana ya kwamba tulivyokuwa tunakutana Arusha, kura zinapigwa tunaziona, zinawekwa eneo ambalo linaonekana, alafu zinafunguliwa, watu wote tunaziona na kila mtu anahesabu.
Haijafahamika lini wabunge watakutana ana kwa ana katika vikao vyao, Ingawa Spika Martin Ngoga anaamini bunge limepiga hatua.
So I think in the region we are the first parliament to go virtual, and we should be proud of that.
Aidha, bunge la EALA linakuwa bunge la pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki kuendesha vikao vyake kwa njia ya mtandao tangu mwanzo wa mlipuko wa virusi vya korona. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
$525 US was spent.
Saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, mtazamaji, nitaungana nawe kwenye taarifa za KTN.